Leo tuko hapa na Juma Ayo, mchambuzi wa masuala ya michezo, kuzungumzia kubwa zaidi. Jambo lililopo mbele yetu ni mchezo wa Kariakoo Derby. Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wenyeji katika mchezo dhidi ya Yanga. She, uko vizuri
Mimi niko vizuri kabisa, Mambo yako vizuri kabisa.
kabisa? Ijumaa inaendaje?
Ijumaa iko vizuri, tunapiga jaramba, tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili Simba na Yanga, tuone nani mbabe.
Bwana Juma, mchezo Simba wako nyumbani, lakini mechi hizi mara nyingi huwa hazina aliye nyumbani wala ugenini kwa maana ya kiuchezaji. Mchezo tunaoendea hivi sasa ni mchezo ambao kwa picha ya jumla una umuhimu gani kwa timu zote mbili na nafasi ya timu zote mbili kuelekea ukingoni mwa ligi?
Mechi ina umuhimu mkubwa sana kwa timu zote. Kwanza ukitazama kwa upande wa Young African, mechi ni muhimu kubwa kwa sababu wakishinda manake Yanga wanasogelea ubingwa kwa asilimia 99 kutokana na point ambazo zitakuwa point 11, mechi zitakuwa nyingi sana, hawezi kufikiwa tena na timu yoyote kiurahisi. Lakini maybe football anything might happen, lakini watakuwa wakishinda tu mchezo basi Yanga watakuwa wanaanza kupigiwa makofi ya ubingwa kwa mwaka huu. Simba wakishinda mchezo huu watakuwa wamepunguza gap ya points 3 na kubakiza points 5. Kwenye michezo iliyobaki almost minne tayari watakuwa wanaanza kutengeneza mazingira ya kupiga mahesabu kwenye michezo mingine wakiwa wana imani kwamba mpaka dakika ya mwisho bado kwenye resi ya ubingwa watakuwepo. Kwa hiyo umuhimu wa mechi hii iko katika maeneo hayo mawili, lakini eneo la tatu la mwisho ni record ama historia ya timu zote mbili. Yanga wakishinda mchezo huu wanaendeleza rekodi yao ya kutofungwa kwa miaka 4 mfululizo na Simba tokea mwaka 2019, ukiondoa yale mashindano waliofungwa kwenye mechi ya Ngao ya Hisani, kwenye mechi ya Azam Sports kule Kigoma, lakini kwenye mechi za ligi wanakuwa hawajafungwa na Simba. Lakini Simba wakishinda mchezo huu tayari wanao watakuwa wameandikisha rekodi nyingine mpya kwamba hatujaishinda Yanga kwenye ligi kwa miaka hii 4, sasa tumeanza, pengine itakuwa ni mwanzo wa wao kufanya vizuri zaidi.
Nataka tuanze kwa kuangalia hawa makocha wawili. Robertinho dhidi ya Yanga katika mechi mbili alizokuwa na Rayon Sport pamoja na Vipers amepata ushindi. Lakini Nabi katika mechi 8 dhidi ya Yanga, 4 kapata ushindi, 3 sare, kapoteza mchezo mmoja tu. Rekodi za makocha hawa pindi wanapokutana na timu pinzani zina nafasi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Rekodi hizi zimegawanyika maeneo mawili. Kwa Robertinho amepata matokeo mazuri dhidi ya Yanga lakini akiwa anafundisha timu tofauti na Simba. Kwa upande wa Nabi amepata matokeo mazuri lakini dhidi ya Simba. Unaona kidogo yeye kwenye mazingira hayo anakuwa favorite kuelekea mechi. Lakini kwa upande wa Robertinho anasubiriwa sasa kwenye mechi aandikishe rekodi ya kwanza pengine kwa kufanya vizuri na kuprove kwa watu kwamba matokeo aliyoyapata dhidi ya Yanga akiwa kwenye vilabu vingine vya Rayo pamoja na Vipers ana deserve pia kupata akiwa na klabu ya Simba na pengine anaijulia vizuri klabu ya Yanga kimbinu. Sasa hiyo tunaisubiri Jumapili, lakini tunamwangalia yupi ambaye ana nafuu. Kirudi kwa upande wa Young African, mtu ambaye ameshacheza, Nabi ameshacheza na Simba mara kadhaa, anajua setup ya Simba, anajua wachezaji wa Simba, yupi ambaye anaonekana ni hatari zaidi na anakuja na plani ya namna gani. Na tumeona kwenye mechi zilizopita plani ya Nabi kwa asilimia 90 umekuwa ukifanikiwa anapocheza na Simba. Ile inatupa picha kwamba anajua kusoma mchezo kiufundi na kufanya mabadiliko kiufundi, kwa sababu kama unakumbuka mechi ya mwisho Simba walipata sare, lakini Simba walitanguliwa kufungwa, Nabi akaja akachomoa lile bao. Ile tunatengeneza mazingira kwamba bado ni mwalimu mzuri anapokuja kwenye dabi. Kwa hiyo sasa hivi ni ngumu kumhukumu Robertinho kwa sababu kama Robertinho alipata matokeo mazuri dhidi ya Yanga akiwa na vilabu vingine, lakini tunazungumzia Simba ambayo ina wachezaji wengine, vile vilabu vingine ilikuwa na wachezaji wengine ambao pia mwalimu inawezekana alikuwa anatumia mfumo mwingine. Sasa kwa aina ya wachezaji wa Simba huwezi ukampa asilimia 100 kwamba atafanya vizuri na Yanga kwa sababu aliwahi kufanya vizuri na timu zingine. Kwa hiyo this time around mimi ukiniambia kwa hawa makocha wawili bado nampick Nabi kwamba yeye kwenye mechi pressure yake haiwezi kuwa kubwa. Yaani Nabi anaweza kachange kikosi cha Young Africa na kampanga mwingine na watu wasipige kelele jukwani wakiwa wanaamini huu ni mfumo tu wa mwalimu kutafuta matokeo. Lakini kwa upande wa Robertinho akifanya mabadiliko yoyote, mfano tu Robertinho mechi ya Simba na Yanga aamue kumweka nje Mayele, alafu aamue kwenda na striker labda Mzize aweze kumpika, watu kwa upande wa kocha wa Yanga watu wanaweza kusema huu ni mfumo wa kawaida kwa upande wa Yanga. Lakini Simba ikitokea mwalimu anamwacha Baleke nje alafu anakwenda na Habib Kyombo, watu wote watasema mwalimu anatafuta nini hichi? Kwa sababu watu bado hawajawahi kumuona akicheza dabi. Kwa hiyo mtu ambaye ameshawahi kucheza dabi inaweza kama watu watasema hii ni plani ya mwalimu, kuna kitu mwalimu anakitaka na atafanikiwa. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu hasa kwa Robertinho ambaye kwake ukiachana na kutaka timu yake ipate points 3, Ukitaka ile aweze kuwa kwenye race ya ubingwa na kuweka rekodi mpya, lakini yeye pia kwake binafsi atakuwa ametengeneza rekodi ya kwanza ya kuwa mwalimu mgeni kwa hii miaka ya karibuni kumfunga Nabi na kuifunga Young African. Kwa hiyo yeye kidogo unaona ana load kubwa ukilinganisha na mwalimu Nabi.
Tukiachana na walimu, tukija kuanza kuangalia ndani labda zile nafasi muhimu katika eneo la ushambuliaji. Jean Baleke mechi 14 mabao 14, ndiye mshambuliaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi kwa washambuliaji wa ndani ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Fiston Mayele, rekodi nzuri dhidi ya Simba, amewafunga karibia mara tatu ambazo amekutana na Simba. Nafasi ya washambuliaji hawa wawili iko vipi? Mayele dhidi ya timu aliyozoea kuifunga, Baleke mwenye rekodi nzuri lakini ndo mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga. Nani ana nafasi ya kung'aa zaidi?
Kwanza ukitazama hapo unampa nafasi Mayele. Hana cha kuprove kwenye dabi. Amewahi kufanya vizuri kwenye dabi na kila mmoja anajua uwezo wake kwenye dabi. Baleke anadaiwa na yeye kwenye dabi. Ni the same na kocha wake kwamba wanakuja kucheza dabi ya kwanza. Though amekuwa na current performance nzuri, amefunga, lakini bado statistically anakuwa nyuma ya mshambuliaji wa Young African ambaye ni Mayele, kwa sababu Mayele ana magoli 16 mpaka sasa na yeye ndio anaongoza kwenye standing. Kwa hiyo unaona bado anadaiwa vitu vingi kumfikia Mayele kwa records, lakini the same time yeye kufunga bao at least moja kwenye dabi. Mayele ameshafanya hivyo. Lakini tuzungumze kwenye current form namna ambavyo hawa wachezaji wana perform. Ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Kagera, Mayele alifunga goli moja. Ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Ihefu, Baleke alifunga magoli mawili. Lakini uangalia setup ya magoli, unaangalia nafasi zilizotengenezwa zaidi, unaanza kuwajaji namna ya nani ambaye anaweza kuwa bora katika convert nafasi. Mayele alikosa almost zaidi ya nafasi 6 ambazo si kawaida yake. Inawezekana ilikuwa ni mchezo wa kwanza kukosa nafasi nyingi sana, lakini akaja akafunga moja. Tuliona Baleke akapata nafasi mbili akaja akazitumia. Nadhani mechi inayokuja Simba na Yanga, watu wanaangalia zaidi nafasi zinazotengenezwa kabla hazijafungwa. Ni mechi ambayo unaweza usipate nafasi 6 kama ambavyo alipata dhidi ya Kagera. Kama huwezi kuzibadilisha nafasi unazopata at least moja ama mbili kuwa magoli kwenye mechi kubwa ya dabi, manake timu yako ni ina asilimia chache sana ya kuvuka kuchukua ushindi wa point 3. Lakini kama Baleke anaweza akatumia nafasi mbili, huyu ni mtu hatari kwamba kwenye mechi hii anaweza akapata nafasi moja akaitumia. Kwa hiyo utofauti wake na Mayele huko kwenye namna ya umakini wa kubadilisha nafasi kuwa magoli, lakini kwa maana ya overall performance, namna ambavyo unamuona Mayele anaweza akaaccelerate na mpira, anachukua mpira na ukokota kuanzia eneo la pushing line, anakimbia nao mpaka kwenye goli, ana uwezo wa kupiga chenga na kasi, ana speed kuliko Baleke. Huo ndio ambao unakuja kuona utofauti wao, lakini pia consistency ya kufanya vitu. Mayele anaweza akafanya kitu zaidi ya kimoja kwenye mechi mfululizo ama mtawalio, tofauti na Baleke ambaye sasa hivi ukiachana na mechi hapa karibuni nyuma hapo alikuwa na struggle. Kwa hiyo tunataka kuona mechi hizi mbili za nyuma ama mechi moja ya nyuma kabla ya mechi ya Jumapili, kama matokeo ya kile walichokifanya kwenye michezo hiyo itakuja kwenye mechi ya Jumapili, maana yake mimi naweza nikasema lazima tuone nyavu zote zikitikisika kwa pande zote. Simba anaweza akafungwa, Yanga anaweza akafungwa kutokana na ubora wa washambuliaji. Lakini mind you, kama Mayele atashindwa kuwa na umakini ambao tuliona kwenye mchezo uliopita, anaweza sipate nafasi nyingi, chache atakazopata akazikosa, baadaye akazijutia, na Baleke akapata chache akazitumia. Kwa hiyo tunataka tuone mabadiliko hasa ya hawa wachezaji, kwa maana waendelee na consistency ya performance, lakini wabadilike kwenye namna ambavyo wanaweza kubadilisha nafasi kuwa magoli, hasa kwa upande wa Mayele. Lakini wote tunafahamu Mayele ameshacheza dabi, bado kujiamini kwake kunaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko namna ambavyo Baleke atakwenda ku approach mchezo wa dabi.
Aziz Ki mabao 8, assist 3, lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama amefunga mabao 10, ameassist mabao 14. Nani ana nafasi ya kuathiri mchezo au kuleta impact kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kati ya watu hao wawili, ikizingatiwa kwamba mechi za karibuni Aziz Ki amekuwa hapati nafasi mara kwa mara?
Kwenye michezo iliyopita ya dabi Aziz Ki alifunga, Chama alitengeneza bao. Kwa hiyo unaona bado walikuwa na impact, lakini this time around inawezekana pia tukaona impact yao moja kwa moja ama tusione, ita depends. Lakini Chama statistically yuko sawa, ana assist 14 mpaka sasa. Unamuona amekuwa juu ya Aziz, lakini Aziz naye ana magoli mengi kuliko Chama. Tunachotaka ni namna ambavyo wao watakuwa na impact kwenye idara ya wanavyocheza eneo la katikati kuweza kutengeneza magoli ili timu zao zinufaike. Lakini Chama ukiangalia overall tangu amekuja kwenye mechi za dabi, pamoja na mechi iliyopita ya dabi kutengeneza goli, lakini bado amekuwa na performance ambayo sio kubwa sana, imekuwa ikimhukumu katika mazingira hayo. Aziz Ki bado amekuwa na in and off. Sasa tunasubiri kuona baada ya performance nzuri ya Kagera na kufunga magoli mawili ya penalty, lakini goli moja ikiwa goli zuri, lakini pia aliperform vizuri kwenye dabi.
Anakuja vipi? Lakini kwangu mimi ukiniuliza, bado nasema kwamba Chama ana uzoefu na dabi zaidi, pamoja na kwamba huko nyuma kuna wakati alikuwa perform vizuri kutokana na ugumu wa dabi, lakini ana uzoefu wa dabi kuliko Stephane Aziz Ki.
Azizi anaweza kuanza mbele ya kiungo ambacho kina Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya ambao wamekuwa wakipata nafasi zaidi kwenye dabi. Ana nafasi ya kwanza.
Anaweza kuanza kwa sababu kwanza katoka kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo ina maana mwalimu anaweza kuwa na imani naye, lakini mwalimu pia anaangalia outcome ya mchezo na namna ambavyo mchezo utakuwa tough, lakini pia ataangalia nini ambacho mahitaji ya timu na anataka timu icheze vipi. Najua mwalimu anaweza kaamua asianze naye kutokana na aina ya wachezaji wote walioko ndani ya Young Africa, na Yanga wanataka kutengeneza nafasi kutokea pembeni, na pia Yanga wanataka mtu ambaye anakuwa nyuma ya strikers wake ambao ni wakina Mayele, wasiwe mbali, wasicheze sana mbali na strikers. Na ukiangalia hapo ambao wamekuwa wanacheza karibu zaidi, unamuona Mudathir ni mmoja wa watu ambao wanaweza kukaa karibu na hao wakacheza vizuri, Khalid Aucho akacheza vizuri kwenye eneo. Sasa kama atakuwa anategemea Yezu Moloko pamoja na Kennedy Musonda kutokea kama strikers kutokea pembeni na Mayele akawa juu, je, Aziz Ki anaweza akatimiza yale majukumu ambayo tunayatarajia kwenye dabi? Lakini kwa performance aliyoonyesha dhidi ya Kagera, naamini anaweza kuwa amemshawishi mwalimu kuelekea mechi ya dabi, anaweza akapewa nafasi ya kwanza.
Kagera ni kipimo sahihi?
Hii ni ligi na Kagera ni moja ya timu strong, wana mwalimu mzuri, lakini pia kushinda kwao dhidi ya Kagera kabla ya dabi, maana yake pressure ya wachezaji wote iko sawa sasa hivi, haiko chini, kwa sababu Yanga wangepoteza, maana yake walikuwa sasa standing inazidi kuwa bana, wangekuja kwenye mechi wakiwa wana pressure ya hali ya juu. Kagera anaweza siwe kipimo, lakini kwa maana ya kucheza ligi moja na Simba na Yanga na timu zingine, Kagera bado unaona ni timu ambayo inaweza ikawa ni kipimo, lakini kama wanakwenda kimataifa, mechi ya dabi inakuwa ni kipimo kuelekea kimataifa. Lakini kwenye ligi huwezi ukambeza Kagera, huwezi kumbeza Ihefu, kwa sababu hizi timu zote zina wachezaji ambao wametoka mpaka kwenye hivi vilabu na wana nafasi nzuri pia kwenye ligi.
Wewe umecheza mpira ukiwa kama mshambuliaji. Simba anapata shida sana kumzuia Mayele. Kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kwenye defense ya Simba unapokutana na mshambuliaji wa aina ya Mayele ambao wao ni kama wamekuwa wakisumbuka sana kumzuia?
Badala ya kuhangaika na Mayele, Simba wanaweza kutengeneza namna ya ku deal na mianya ama maeneo ambayo yanawaathiri moja kwa moja mipira kumfikia Mayele. Maeneo hayo ni upande wa kushoto, kulia ambako anacheza Moloko, uangalie namna gani mipira isimfikie, lakini nani anawapa mipira? Bangala, Aucho ama Mudathir ama Sure Boy, mwalimu atakayeopti kwanza naye. Kwa hiyo eneo la katikati Simba anapaswa kuwa strong. Mzamiru pamoja na Kanute kama mwalimu wa Tanzania, wao sasa ndio wanatakiwa wafanye kazi kubwa kuwaharasa hao wachezaji wa katikati wa Young African ili mipira isiwafikie zaidi wakina Mayele. Lakini kama mipira inawafikia bado huwezi kumlaumu Onyango ama Inonga kwa sababu yule ni striker, kazi yake ni kuscore, na anapopata mipira mingi zaidi ndivyo ambavyo wanazidi kuwahangaisha defenders. So kazi kubwa badala ya kufanya kwamba man to man marking na Mayele, watu wafanye kazi kubwa kuhakikisha mianya ya mipira mara kwa mara kwenda kwake inazibwa. Hiyo inaweza kusaidia na usimuone Mayele akifanya vizuri.
Prediction yako?
Mechi ni ngumu, yeyote anaweza kushinda kwangu mimi, kwa sababu safari hii naona timu zote zina wachezaji wao, hakuna ambaye atalalamika kwamba mchezaji anakosekana.
Ngoma ilali pacha.
Ngoma hilali pacha. Kuna mtu anafungwa hapo, lazima mmoja anafungwa. Lakini sasa kumjua, zamani nilikuwa nasema naona nampa mtu fulani, lakini this time around naona yeyote anaweza kushinda, japo mimi na feel kwamba namna ambavyo record ziko kwa Young African bado anakuwa favored zaidi kuliko namna ambavyo Simba walivyo, lakini hiyo sio prediction ya matokeo ya kile kitakachopatikana siku ya Jumapili. Asante sana.